Nitampongeza Kantimbo. Tambia, kwa sababu hakuna askari au Mtanzania kiongozi ambaye ndoto zake zote ni hukumu ya kanisa hili kufungwa kama Kantimbo. Najua ana nguvu za kufunga hata bila hukumu. Na nikiongea hivi anasema hivi, hujui mimi nitakuja kulifunga saa yoyote. Mimi nishamwambia uje tu. Kuliko mimi niwe naishi kwa kujua naishi kwa huruma zako. Uje tu lijulikane moja. Kwa sababu ninachojua mikono yako kwa vyovyote vile, shauku yako ilikuwa kufunga kanisa, mikono yako inakuwasha kuua na utaua. Usome alama za nyakati. Hakuna aliyefanikiwa kulifunga kanisa akaweza. Walifanikiwa kuua walioabudu, hawakufanikiwa kuua kanisa. Mtachoma ili jengo, mtaangusha ili jengo, hamtachoma roho iliyoko hapa, hiyo itasimama. Hakuna mtu mwenye wito wa ajabu ajabu tu, ili akijua kwa sehemu kwa ndani anajua kabisa hii itaharibu mtiririko wa ibada. Mbeya hapa na Tanzania hii, anayeongoza aliye mbele ni ANDREW KANTIMBO, RCO wa Mbeya, ambaye kila mtakapokwenda anakumbusha kanisa halijasajiliwa. Kila mtakapokwenda mjue kanisa halijasajiliwa na hukumu itatoka siku yoyote. Mjue kanisa halijasajiliwa na hukumu itatoka siku yoyote. Nasema hiyo hukumu sio kitu kinachonitisha Andrew. Hakinitishi. Tumekufa mara nyingi. Wakati wa corona hatukudhani kwamba tungetoka tukawa salama. Wakati wanawinda kutaka mpaka wakafanikiwa kumuua mtoto, asikudhani. Nilipoanza kuzungumza kwa habari ya wameua mtoto kabla Said Hussein Mansoro hajaropoka, hakuna mtu aliyejua ningekuwa salama. Nilipokuja kuongea baada ya Said Hussein Mansoro kuongea, niliaga nikasema buriani, hakuna mtu aliyejua nilikuwa salama. Kote kule ni kufa. Tumesha kufa mara nyingi. Kwa sababu kwa mwanadamu kinaanza kufa kwanza moyo. Ndio maana Paulo anasema sio mimi tena ninaishi, bali Kristo. Unasema ANDREW KANTIMBO umefanikiwa, bila shaka utasherehekea sana kina Gwamaka wakikatwa mapanga. Na kesho nataka muweke tu kumbukumbu za Gwamaka ilivyokuwa anacheza kanisani, picha zake za kanisani na picha zake za zamani. Tuwaonyeshe tu watu kwamba huyu karudi tena kwenye shughuli zake. Kwa sababu hizo picha pia tutakuja kuzitumia kwa vyovyote vile. Atakatwa mapanga tena. Kwa vyovyote vile. Kwa siku ya kwanza tukaondoka hapa. Ya kwanza kaenda kuiba. Kaondoka usiku kwa sababu alikuwepo hapa saa 1 saa 2 alipoona tu nimesimama akaruka huko. Alikuwepo. Usiku huo aliondoka hapa alienda kuiba na kunywa pombe nyingi. Ujue hana maisha mengine. Sasa nataka atakapouawa tutahubiri jina la ANDREW KANTIMBO. Atakapopigwa tutahubiri jina la ANDREW KANTIMBO. Sa bila shaka unachotafuta kabisa, ambayo ndio sadaka bila shaka kwa miungu yenu, ni watu hawa kuuawa hivi. Sababu nawahakikishia kwa kanisa letu hapa tulipo ni vigumu sana mtu kurudi nyuma. Watu hawajarudi nyuma kwenye giza na hatari kiasi hiki. Mungu ajua akatuacha wapi, lakini tulikokuwa tunakwenda kulikuwa ni Kanaani. Kajua kwa nini ametusimamisha hapa tuliposimama.
Lakini asingekuwepo mtu ambaye angeweza kurudi nyuma. Kwa tulikokuwa tunaamilika kwa kila kitu. Kila kipasacho uzima na utaua. Huyu anajenga nyumba, wengine wakae. Huyu anampa mtaji mwingine. Huyu anamsaidia mwingine hiki. Huyu anampa mwingine hiki. Ilikuwa mtu hata akiondoka leo, kesho anarudi. Kwa sababu hataona uzuri mahali pengine popote zaidi ya ule anaoona. Lakini kwa sababu sadaka yao kwa miungu yao ilihitaji damu, na pengine inahitaji damu, basi wameendelea. Na hasa wanayemtumia ni ANDREW KANTIMBO, RCO Mbeya. Bwana asifiwe. Namwamini Mungu sana, kwa sababu sadaka yao kwa miungu yao ilihitaji damu, na pengine inahitaji damu. Basi wameendelea. Na hasa wanayemtumia ni ANDREW KANTIMBO, RCO Mbeya. Namwamini Mungu sana. Namwamini Mungu sana. Atamlipa kila mtu sawa na afanyaje. Atamlipa kila mtu sawa na afanyaje. Sisi tunaendelea mbele. Hatuna hasara yoyote. Kama ni akina Makaveli, tulikuwa tunawasaidia kwa faida yao wenyewe na kwa faida ya serikali yao na kwa faida ya wazazi wao na jamaa zao. Lakini Makaveli mwenyewe akisaidia na serikali yake na polisi wake wameshirikiana kutaka endelee kuwa mwizi. Na tunasema hebu na mnufaike.